Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruksa yako niimbe kidogo kwa sababu ni mkutano wa mjini. Sisi vijana tunapenda kufurahi. DJ tuachie biti kidogo. Tunyanyue mikono namna hii. DJ tuachie twende. Ehe. Tuanze. Okay. Watanzania tunakuamini, hatuna shaka nawe, kazi kubwa umefanya, popote taungana nawe. Mama wa taifa, Mwenyezi Mungu awe nawe. Umesema kazi endelee, Watanzania tuko na kimzingua tunakuzingua, kazi endelee. Hili taifa lako mama, omba litetee. Uzuri umesimama, tama neno akuletee. Mwenyezi Mungu akulinde, Tanzania iendelee. Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania, mama wa taifa, tuko salama, twajivunia. Mama mwenye maono, malengo, uhakika, hakika Tanzania tuko imara, tutafika. Piga makofi kwa chama, hatuhofi kwa mama, ameonyesha uongozi, hatuhofi lawama. Tulianza kutamba tukasimama na mama, na sasa tunakimbia hata ifike kiama. Mnyenyekevu, mchapakazi, mwadilifu, madhubuti na mpole, mcha Mungu, anayechukia ufisadi. Mnyenyekevu, mchapakazi, mwadilifu, madhubuti na mpole, mcha Mungu, anayechukia ufisadi. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, napokea tuzo kidogo. Bariadi hoye! Bariadi hoye! Ulimhola vavava na vamayu, Iminza, Mlichiza, Tanzania oye! Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni wananchi wa wilaya Bariadi ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya Simon Simalenga pamoja na viongozi wenzake wote. Mheshimiwa Rais, katika wilaya hii ya Bariadi katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wako, wilaya hii imepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Lakini hapa Mheshimiwa Rais nitataja kwa uchache kulingana na muda. Moja, Mheshimiwa Rais, katika wilaya hii ndio wilaya pekee ambayo inajengwa substation kwa ajili ya kupoza umeme na tuweze kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Simiyu ulikuwa hujawahi kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Tunatumia umeme kutoka Singida na Mwanza, lakini ulituletea fedha zaidi ya bilioni 97 kuhakikisha mkoa huu unaingia katika gridi ya taifa. Naomba mpige makofi mengi. Mheshimiwa Rais, mkoa wetu ni moja ya mikoa inayokuwa kwa kasi hasa katika uwekezaji wa viwanda, na tangu umefika katika mkoa huu umeweza kuzindua viwanda kadhaa na bado kuna viwanda ambavyo vinaendelea kujengwa ndani ya mkoa wetu. Hivyo upatikanaji wa umeme wa uhakika, tunakwenda kuandika historia Simiyu kuwa mkoa wa viwanda kama ilivyo pale Pwani. Mheshimiwa Rais, katika mkoa huu wa Simiyu kulikuwa na changamoto kubwa ya maji na wananchi wetu walipata adha kubwa ya kuhangaika na maji. Lakini Wizara ya Maji chini ya Comrade Aweso waliweka jitihada kubwa ya uchimbaji wa visima. Lakini kama inavyoeleweka, ardhi ya mkoa wetu ina magadi mengi, visima vingi chini ya ardhi, maji yamekuwa na chumvi na hayafai kwa matumizi ya binadamu. Lakini kwa kuliona hilo, Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe ukaidhinisha fedha zaidi ya bilioni 440 ili tuweze kutoa maji Ziwa Victoria na wananchi wa Simiyu waweze kupata maji safi na salama. Naomba tumpongeze rais wetu kwa kazi kubwa. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa kwa heshima kwamba mradi ule unaanzia wilaya ya Busega kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili ni Bariadi na utakwenda mpaka Itilima kwa phase 1. Na tayari katika chanzo cha maji tumeshajenga matenki. Hapa Bariadi pia tunayo matenki na pale Itilima tunayo matenki makubwa ya maji. Mheshimiwa Rais, kazi inayoendelea sasa ni ulazaji wa mabomba, na niwahakikishie wananchi wa Simiyu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Mpaka mwakani lazima mpate maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mradi huu mkubwa, mradi wa kihistoria, mradi ambao unakwenda kuacha alama chanya kwa wananchi wa mkoa wetu wa Simiyu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika sekta ya elimu, wilaya hii ya Bariadi, Mheshimiwa Rais, tumepokea fedha nyingi za miradi ya elimu. Tumejenga shule za msingi nyingi, tumejenga shule za sekondari nyingi, lakini tumejenga madarasa mengi, tumejenga mabweni kwa ajili ya watoto wanaosoma ambao wanakaa mbali. Hizi zote ni jitihada zako. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka jana ulitupatia fedha bilioni 4.1 ndani ya wilaya ya Bariadi tunajenga shule mpya ya wavulana. Naomba wana Bariadi tupokee kwa shangwe kubwa zawadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, juzi ulikwenda kuzindua shule ya wasichana Simiyu Girls ambayo umeiona wewe mwenyewe na tayari imeshapokea wanafunzi, na sisi kama mkoa tumeweza kupokea maelekezo kutoka Wizara ya TAMISEMI chini ya waziri wetu Mohamed Mchengerwa kwamba tuhakikishe watoto ndani ya mkoa huu wanakwenda shule kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanavyotaka. Niwaombe wazazi tupeleke watoto shule, miundombinu tumeshaletewa. Simiyu ikawe kitovu cha elimu ndani ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya, mkoa wetu wa Simiyu una hospitali kubwa ya rufaa. Tumepokea fedha nyingi za vifaa tiba. Kwa sasa wananchi wetu wanapata huduma nyingi za kibingwa ndani ya mkoa wetu. Kwa historia, kipindi cha nyuma wananchi ilikuwa inawalazimu lazima waende Bugando kwenda kupata vipimo. Lakini Mheshimiwa Rais ulituletea fedha, umetuletea vifaa, tumejenga majengo, wananchi hawa huduma nyingi za kibingwa sasa wanazipata katika hospitali yetu ya rufaa, zikiwemo mashine za CT scan, ikiwemo digital x-ray machine na vifaa tiba vingine vyote. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika mkoa wetu. Lakini Mheshimiwa Rais, katika sekta ya barabara tulipokea zaidi ya bilioni 184 kwa maana wakala wa barabara TANROADS. Na tutumie fursa hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Ulega, waziri wa ujenzi. Fedha hizi zimekwenda kukarabati barabara, lakini zimekwenda kujenga miundombinu mipya ya barabara. Tumejenga madaraja Mheshimiwa Rais, na mfano mkubwa ni daraja la Itembe ambalo linagharimu zaidi ya bilioni 8, daraja ambalo lipo katika wilaya ya Meatu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuweza kutusaidia ndani ya mkoa wetu wa Simiyu. Lakini Mheshimiwa Rais, katika mkoa wetu shughuli ya kiuchumi tunayoitegemea ni kilimo cha pamba. Wananchi wetu wanalima pamba kwa wingi sana, na mkoa unaoongoza kilimo cha pamba nchini ni mkoa wetu wa Simiyu. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru kwa niaba ya wananchi. Wakulima wetu wanapokea ruzuku ya mbolea, wanapokea ruzuku ya mbegu, wanapokea ruzuku ya viuadudu na dawa zote ambazo zinaletwa. Hili ni jambo ambalo linagusa maisha ya wananchi wa mkoa wetu wa Simiyu. Wana Simiyu hoye! Tanzania hoye! Lakini Mheshimiwa Rais, tutumie fursa hii pia kumpongeza waziri wetu wa kilimo Hussein Bashe. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, tulipokea matrekta kwa ajili ya wakulima wetu, na matrekta haya yamegawanywa kila wilaya. Wakulima wetu walikuwa wanalima kwa gharama 60,000 mpaka 80,000 kwa ekari, lakini baada ya kupokea yale matrekta Mheshimiwa Rais, sasa tunalima kwa gharama 35,000. Tunakushukuru sana kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo wa wananchi wa mkoa wa Simiyu. Lakini tumepokea ndege nyuki kwa ajili ya umwagiliaji, tuna maafisa ugani, tunao vijana wa BBT ambao wanasaidia katika kutoa elimu ili wakulima waweze kuzalisha kwa tija. Mheshimiwa Rais, kwa uchache nilipenda niseme hayo katika mengi ambayo tunayo ndani ya mkoa huu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kukushukuru. Moja, tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya katika mkoa wetu huu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais, wanafanya kazi nzuri sana ndani ya wilaya zao. Wakurugenzi wetu wanajituma kufanya kazi na kukusanya mapato ya serikali, ndio maana unaona Simiyu inapiga hatua, Mheshimiwa Rais. Lakini tunao Mheshimiwa Rais makatibu tawala wa wilaya zetu.
Pia wanapambana kuhakikisha serikali heshima yake inabaki pale pale. Lakini tumie fursa hii Mheshimiwa Rais kukuomba na kukuambia tunao wabunge wazuri katika mkoa wetu wa Simiyu. Wapo wabunge Mheshimiwa Rais ambao wanajua kazi wanayoifanya, wanajenga hoja, na Mheshimiwa Rais umekuwa mwepesi wa kuleta fedha. Tunajua wapo wachache waliokengeuka, wale ni saizi yetu Mheshimiwa Rais, usipate wasiwasi. Sisi Simiyu tukuhakikishie kura za mkoa huu hazitayumba, na wapiga kura ndio hawa hapa Mheshimiwa Rais. Wana Simiyu tutakaotoa kura kwa Dr. Samia, punga mkono juu namna hii. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, kama kuna mtu atakwambia kwamba mkoa wa Simiyu hauko salama, hii ndiyo Simiyu yenyewe unayoiona. Umetembea wilaya ya Maswa umejionea, wilaya ya Itilima umejionea, wilaya ya Meatu umejionea, leo uko Bariadi unajionea, na kesho tunakwenda kuhitimisha kwa kishindo pale Busega tunapokuaga kuelekea Mwanza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema rais wetu, azidi kukujalia hekima na utulivu na akujalie maisha marefu katika kutumikia taifa letu, na Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya wananchi wa Simiyu naomba niseme asante, wabeja sana wananzengo, na Mungu awabariki.